Nyumbani, karibu asubuhi ya leo katika hii kipindi cha Morning Glory, tuandamane na wewe pamoja ili Bwana akubariki, ili Bwana akutende mema. Na siku ya leo naomba iwe siku ya baraka kwa maisha yako, iwe siku ya kufunguliwa milango, iwe siku ya kufanya siku yako kuwa ya baraka. Mimi niko tayari kuandamana na wewe katika hii kipindi cha Morning Glory. Najua kwamba leo Bwana ametupa siku kama hii ili Bwana akuinue, akuhudumie na akutendee mema katika jina la Yesu. Kipindi hiki ni kipindi cha ajabu, ni kipindi ni muhimu sana, kwa sababu before uende kazini ni mzuri ni kukabidhi mbele za Bwana ili aweze kubariki maisha yako na akuinue. Kuna neno hapa nataka nisome na wewe, na kabla nisome neno hii, situombee hii neno kwanza kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako hili lina nguvu wakati huu asubuhi ya leo tunapolisikia, kwa sababu kabla hatujaenda kazini tunabariki siku ya leo na tunabariki neno hili ya kwamba iwe baraka na iwe taa kwetu tunapoenda Bwana, tukitafutia watoto wetu. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amen. Luka 18. Luka 18 tunaanzia hapo ya kwanza. Biblia inasema akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, amshi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea akisema, nipatie haki yangu na dua yangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simushi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanishosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikiliza asemapo yule dhalimu. Sema amen. Yesu hapa ndio anaongea. Najua asubuhi ya leo unajiandaa maisha yako kwenda kazini, unajiandaa kwenda mahali unaenda, hedha shamba, popote pale ambayo unaenda leo, hedha safari. Nataka nikwambie ni muhimu sana uweke Mungu katika hali zote katika maisha yako. Morning Glory ni sehemu mzuri sana, unatakana upatikane, upate maneno kama haya ili siku yako iwe siku ya baraka. Wakati mwingine ukiamka tu namna hiyo, unapata siku inakuwa siku mbaya. Unakuta unachukiwa mpaka na chochote wanadamu, unachukiwa hata na kila kitu, kwa sababu hiyo siku hukutakasa, hukukabidhi mbele za Bwana. Yesu hapa anaongea kitu ya nguvu. Anasema hapa ya kwamba, alitoa mfano hapa ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote. Imewapasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Inawapasa kuomba Mungu bila kukata tamaa. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo nataka ujue ya kwamba Mungu lazima watu wamuombe. Kama ndege anaita Mungu saa 11, anaita Mungu, namwambia Mungu nisaidie leo nikule chakula, Mungu nisaidie leo siku ya leo. Na ndio unakuta life ya ndege hawapandi. Life ya ndege ni simple. Akitoka asubuhi saa 12, saa 1 wewe ukiagisha jiko ukipiga chai, ndege amepata dudu 5 na ameshiba. Huwezi ona kelele kwa ndege tena. Huwezi ona ndege tena akipiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewashughulikia. Maombi ya asubuhi ya Morning Glory ilianza kazi. Kwa hivyo nataka wewe ni bora kuliko ndege. Inafaa wewe uwe mtu wa kuomba asubuhi mapema. Maombi kama hii ya Morning Glory yafungue milango yako, yafungue anga yako, yasababishe mambo yako kuwa sawa katika jina la Yesu. Siku ya mtu wa Mungu, Biblia inasema imewapasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Watu wengi wamekata tamaa. Hawakati tamaa kwa kazi yao, lakini wamekata tamaa kutafuta Mungu. Hawakati tamaa kutafuta pesa, hawakati tamaa kwenda kulima, hawakati tamaa kufanya kazi yao, hawakati tamaa hata kushughulika kwa mambo yao, lakini wamekata tamaa kutafuta Mungu, wamekata tamaa kuomba, wamekata tamaa kwenda ushirika, wamekata tamaa kwa kila hali. Lakini Biblia inasema imewapasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Hapa Yesu anatuhimiza tuombe siku zote, siku zote, si siku kidogo, siku zote bila kukata tamaa. Nimekuja nikuhimize asubuhi ya leo, usikate tamaa kutafuta Mungu, usikate tamaa kutafuta uso wa Bwana, usikate tamaa katika jina la Yesu. Usiwahi kata tamaa kwa maisha yako, usikate tamaa katika maisha yako. Biblia inasema imewapasa kuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Wacha kukata tamaa katika jina la Yesu. Shughulika ukijua Bwana yuko. Omba ukijua Bwana anasikia. Tenda ukijua kuna Mungu anaweza. Haleluya! Asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yesu akasema kuna kadhi moja katika mji fulani. Alikuwa amshi Mungu, alikuwa ajali watu. Na katika ile mji kuna mjane alikuwa pale. Naye alikuwa amemfanyia kazi. Na hiyo mjane alikuwa anamdai haki yake. Sasa hii mtu kwa sababu ajali watu na amshi Mungu, alikataa kulipa. Alikataa kulipa, alikataa kupeana. Mjane naye akasema liwe liwalo, hata kama hutaki kunilipa, utanipata mimi kwako siku zote. Sikia, utanipata kwako siku zote. Wacha nikwambie, kuna watu waliserenda barabarani. Kuna watu walikataa kufuata hiyo mtu, hiyo kazi siku zote. Lakini huyu mama hakuchoka. Vile Yesu anasema usikate tamaa, hakuchoka. Alikuwa akimuendea, alikuwa anakimbilia, alikuwa akimuendea mpaka mwisho. Akasema liwe liwalo, hii mama amenichokesha, huyu mama amekuja bila kukoma, nitapatia haki yake. Katika ile watu wote, huyu mama mjane ndio alipata haki. Hivyo hivyo na Mungu, wale ambavyo wanaserenda hawapati kitu, wale ambao wanachoka kwa njia hawapati kitu, wale ambao wanasema tumechoka hawapati kitu. Lakini tukiendelea kutafuta Bwana, ukiomba leo hata kama haongei, kuja kesho, hata kama haongei, kuja jioni, kuja asubuhi, kuja saa 7, wewe enda. Baadaye finally Bwana atatenda. Finally Bwana atakushughulikia. Sema amen. Huyu mama akapata haki yake. Nataka nikuambie, maombi ya asubuhi kuna nguvu na kuna haki. Unapata haki, unajibiwa, unashughulikiwa. Biblia inasema ijapokuwa simushi Mungu na sijali watu, kwa sababu ya huyu mama mimi nitapatia, kwa sababu ya huyu mama. Nakwambia ni Mungu apate nafasi aseme tu, kwa sababu yako mimi nitakupatia, kwa sababu yako mimi nitaponya mtu fulani, kwa sababu yako mimi nitabariki jamii. Yaani wewe, kupitia wewe wacha baraka ipatikane, kupitia wewe wacha watoto wako wapite, kupitia wewe wacha miujiza itendeke. Sema haleluya. Akasema nitampatia, na huyo mama alipata. Asubuhi ya leo niko hapa nikwambie utapata. Ukiondoka asubuhi ya leo unaenda kukutana na miujiza wako. Ukiondoka asubuhi ya leo Mungu ameandaa mtu atakaye kubariki. Ukiondoka asubuhi ya leo safari yako imebarikiwa. Ukiondoka asubuhi ya leo utarudi na mkate ya watoto wako. Ukiondoka asubuhi ya leo neema ya Bwana itaandamana na wewe. Wewe ambaye umeandamana na mimi katika hii Morning Glory, ushuhuda iko kwako leo hii. Maombi haya leo hii itafanya kazi. Bwana atakupa haki katika jina la Yesu. Nataka niombee wewe kwa hii siku. Nataka niombee siku ya leo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nataka uamini Mungu asubuhi ya leo ili Bwana akutangulie, ili Bwana akuwezeshe na ili Bwana akupiganie leo. Bwana atakuondolea mabaya yote, atakuondolea watu ambaye wakushusha wewe roho, hamutakutana asubuhi ya leo. Wale watu watakufunja funja moyo, hamutakutana leo. Bwana atakuinua katika jina la Yesu. Tuombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kuna watu ambaye tumekuwa naye katika asubuhi hii Morning Glory. Ninaomba kwamba Bwana, mahali wanaenda, kibali yako iwatangulie, neema yako iwatangulie, baraka yako iko juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba, umeandaa mtu kwa ajili yao, umeandaa helper kwao Bwana Yesu. Kuna mtu ako tayari kuwainua, kuna mtu ako tayari umeweka kuwabariki. Ninabariki wanapotoka na wanapoingia, mahali wanaenda uwatangulie Bwana. Hey, malaika wa Bwana tangulia, sababisha wapate kile wanahitaji, sababisha wapate haki yao Sababisha wapate pesa leo hii. Ninajua wanaondoka bila chochote. Baba, watarudi vile walitoka, watarudi na kitu kwa mikono. Yakobo akasema, niliondoka nikaenda mikono mitupu, lakini Bwana Mungu wa Abraham akanitangulia. Leo niko na kitu kwa mikono. Baba, wakienda bure, warudi na kitu kwa mikono, warudi na kitu kwa mikono. Ninatangaza baraka za Bwana juu ya maisha yako, baraka za Abrahamu juu ya maisha yako. Kuanzia leo Bwana akutangulie, Bwana akuwezeshe, Bwana akupiganie, safari yako ibarikiwe. Siku ya leo Bwana akupe mtu atakayesimama na wewe. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Umekubalika kutoka leo hii, unaondoka na fefa, unaondoka na kibali, unaondoka na ushindi. Bwana akuonekanie, Bwana akuwezeshe. Naondoa mabaya yote mbele yako. Ninaondoa nguvu za giza mbele zako. Ninaondoa kila kisirani asubuhi ya leo. Roho wa Bwana akutangulie. Bwana akupe ujuzi na uzima. Bwana akupe neno la kunena. Bwana akupe usemi, akupe kinywa katika jina la Yesu. Baba, tusema asante na ibariki siku ya leo. Hii siku ikubali maombi yako. Hii siku ikubali maombi yako. Hii siku ikubali maombi yako. Hii ni siku ya Bwana ametenda, na kwa sababu yako hii siku imebarikiwa na wewe umebarikiwa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Nataka niendelee kuombea hitaji lingine la pili kuhusu your family. Ni mzuri jamii yako nikabidhi kwa Mungu, maana unapoondoka unawacha watoto nyumbani. Bwana aonekane juu ya jamii yako. Bwana asimamishe. Hata kama mume hajaokoka leo, uguso wa Mungu utabaki kwa hii nyumba kama testimony. Hata kama mama hajaamini Mungu, nataka muamini Mungu sasa, jambo itafanyika. Watoto wako kama hajaokoka, wewe amini Bwana, mambo yatafanyika katika jina la Yesu. Nataka niombee familia. Baba, katika jina la Yesu, naombea jamii yote, jamii hii ambayo unanitazama. Kila jamii Bwana, wewe ndio mwanzilishi wa jamii. Ninainua jamii kwako Baba wetu. Natangaza kwamba Roho Mtakatifu onekana juu ya jamii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninanena damu ya Yesu kwa hii jamii. Ninanena nguvu ya Mungu kwa familia. Bwana, watu wako wanapoenda nje kutafuta, wa jamii yao wanapobaki wabaki kwa amani. Neema yako ibaki kwa jamii. Baraka zako iwe jamii. Jamii hii haitakuwa ya kuombaomba. Hii jamii haitakuwa jamii ya kulemewa. Hii jamii haitakuwa jamii ya kupungukiwa. Ninaomba ujazo wa kiungu katika maisha ya hii jamii. Ninabariki hii jamii kuanzia leo. Magonjwa ninafunga, laana yao jamii ninafunga, nguvu za giza kwa jamii nafunga, kisirani yote ninafunga katika jina la Yesu. Ninabariki jamii kuanzia leo. Neema yako inua kwa jamii, baraka yako kumbuka jamii, onekana juu ya jamii Bwana. Hakuna atakayepotea, wote ninawadai katika ufalme wako Baba. Tunasema asante. Nafunika jamii hii na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Bwana akutende mema. Nataka tuombee nchi ya Kenya. Hii ni wakati wa election na ni mzuri tukabidhi taifa letu kwa Mungu katika kampeni ambayo inaendelea, katika election hii ambayo inazunguka hapa na pale. Mungu asababishe mambo, wanasiasa wafanye kampeni yao katika njia za amani, ili Bwana atukuzwe. Amani ikiwa injili hii tunaihubiri sawa sawa katika jina la Yesu. Nataka tuombee taifa letu la Kenya ili Bwana aweze kutubariki na aweze kutuinua katika njia ya ajabu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, taifa la Kenya nainua kwako. Hii mwaka wa election naomba amani, peace of God kwa taifa la Kenya. Naomba wanasiasa ambao wanawania viti mbalimbali, kutana na ulimi zao, weka maneno yako kwa hiyo ulimi, weka amani kwa hiyo ulimi, maneno la kujenga, maneno la kusimamisha, maneno la kusaidia, si maneno. Naondoa maneno ya chuki kwa ulimi zao, naondoa maneno ya vita kwa ulimi zao, maneno ya uchochezi nimekataa kwa mdomo zao.
katika jina la Yesu. Midomo yao ninawashika leo, ninashika midomo yao. Weka neno lako ndani, weka amani yako kwa ulimi yao, weka neema kwa ulimi yao, weka kibali kwa ulimi yao, weka ushindi kwa ulimi yao. Baba, wafanye kila kitu kwa amani. Peace of God itawale kampeni zao na uwatendee mema. Baba, tunasema asante. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye enzi. Kumbuka Bwana amani katika nchi hii. Wewe unajua viongozi, walinde, wapiganie. Baba, tunasema asante na kuabudu na ninakutegemea Mwokozi. Asante maana umesikia maombi yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, mtu umebarikiwa. Ningetaka pia tuombee wagonjwa. Kuna watu wagonjwa, mimi nakwambia. Kuna watu wagonjwa, wagonjwa hawalali usiku. Kuna watu shetani amewatesa. Na ninaomba ya kwamba tupate wewe ambaye uko na afya, ujue ya kwamba kuna Mungu ambaye aliyekuumba ako na afya yako. Nataka ujue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu. Ni wewe tu natakana ujue Mungu. Ukishajua Mungu, utajua sehemu yako katika maisha yako. Utajua sehemu yako katika ufalme huu wa Mungu. Maana ni haki ya Mungu uwe na afya yako. Ni haki ya Mungu uwe na afya yako katika jina la Yesu. Nataka tuombee wagonjwa, maana ni mwili wa Kristo na ni watoto wa Mungu. Mungu aliwaumba, hakuwaumba wateseke hivyo. Aliwaumba wawe na afya, na shetani ndio anawapeleka hospitali, shetani ndio anawatesa. So leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa mamlaka ya neno la Mungu tunashika magonjwa yote katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakamata magonjwa katika anga hii. Nashika magonjwa yote asubuhi ya leo. Nafunga hiyo roho katika jina la Yesu. Wewe magonjwa ya zamani, wewe magonjwa ya kisasa, wewe kansa na mapepo, maroho hayo yote leo hii. Hey, pepo, roho ya kifafa, roho yote ya magonjwa aina mbalimbali, tunakushika mateka, tunakushika mateka, roho ya magonjwa, tunakushika mateka, tunakufunga katika jina la Yesu. Tunakamata wewe pepo wa zamani, tunaharibu kazi zako, tunavunja mipango yako, tunaiondoa. Wacha kutesa watu wa Mungu. Ninasimama na neno la Bwana ya kwamba kwa mapigo ya Yesu watu wa Mungu wamepona, watu wa Mungu wamepona. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Na ninatangaza umepona, ninatangaza ukapone. Pona roho yako leo, pona maisha yako leo, natangaza umepona. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako asubuhi ya leo. Receive your healing katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, sema amen. Umepona. Kama kuna mtu mahali yako amepona asubuhi ya leo, Mungu wa mbingu amesikia maombi yetu. Ningetaka tushukuru Mungu pamoja na wewe, maana bado na nitazama, sitaki nikuweka hapo sana, maana nimechelewa kazini. Nataka tushukuru Mungu na wewe. Inua mikono yako, nyosha tu hapa, tuabudu, tushukuru Bwana. Baba, nakushukuru. Asante kwa hii nafasi umenipatia na hii mtu wa Mungu ambaye ananitazama. Ninabariki maisha yake. Yale ambayo nimeombea ile asubuhi ya leo yako juu ya maisha yake. Hiyo neema iko juu ya maisha yake. Hiyo kibali iko juu ya maisha yake. Ninabariki anapotoka na anapoingia. Na kushukuru Mungu kwa kusikia maombi yetu. Asante kwa hii baraka umeachilia juu ya maisha yao. Asante kwa sababu ya hii nguvu mpya umeachilia. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu. Ninanena miujiza wa ajabu. Nasema asante maana umetutendea. Nasema asante maana umetujibu. Nasema asante maana umetusikia. Ninabariki watoto wako asubuhi ya leo. Na wabariki wanapotoka na kuingia. Kutoka hapa Bwana, narudisha utukufu kwako, maana Mungu wewe ndio umetenda, sio mimi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu akubariki. Asubuhi yako imebarikiwa. Siku yako imebarikiwa. Ninajua kuna testimony jioni baada ya kurudi mahali unaenda. Malaika amekutangulia. Enda na ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpaka tena siku kama leo, Bwana akutende mema. Mkono la heri naweka juu yako. Amen.